Away from that, more than 500 vulnerable families from the Muslim community in Bungoma have received essential food supplies courtesy of the Red Cross Bungoma Chapter. These generous donations comes during the holy month of Ramadan, a time of reflection, prayer and generosity. Our reporter Alex Wekesa now reports.
Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia siku hii ya leo kuweza kupata iftari kutoka kwa Red Cross. Tunawashukuru sana kwa sababu wamechukua mama ambao kwamba hawajiwezi, mayatima, mafukara, masakini, wale wajane wote wako hapa hivi. Angaa kumeingia na watu wengine ambao kwamba wamekuja kufuruga, lakini lengo ilikuwa ni kusaidia Waislamu ambao kwamba wamefunga na wakati huu wako ndani ya saumu. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu kwa Red Cross. Tunaomba wakati mwingine ikitokezea mambo kama haya tu identify watu mapema, alafu ifanye mahali penye pako officially. Lakini tumeshukuru kwa siku hii ya leo, mpaka saizi watu bado wanapokea vyakula.
Siku ya leo Kenya Red Cross ama shirika la Kenya Red Cross limejiunga na wenzetu wa Waislamu ambao wako kwenye mfungo mtakatifu wa Ramadhan ili waweze tukule pamoja na wale wasiojiweza ili tuweze kusherehekea pamoja. Kwa hivyo hii vyakula vimeletwa hapa kutoka kwa Kenya Red Cross na Waislamu wote ambao wako kwa hii branch ya Bungoma wamealikwa na wakuja washiriki pamoja ili tujiunge pamoja katika mfungo mtakatifu wa Ramadhani.